Kwingineko ni kwamba waathiriwa wa uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale pamoja na mashirika ya kijamii wanaitaka Wizara ya Madini kuharakisha kuwekwa kwa mfumo utakaotumika kusimamia asilimia 10 ya ruzuku ya madini kwa jamii katika kaunti hiyo kama inavyoagizwa kwenye sheria ya madini ya mwaka 2016. Haya yanajiri wakati kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium ikitarajiwa kutamatisha shughuli za uchimbaji madini kufikia mwisho wa mwaka huu. Waliohamishwa kutoka maeneo ya uchimbaji madini wanasema kucheleweshwa kwa ruzuku hiyo ni kinyume na matarajio ya jamii ambayo iliathirika sana na uchimbaji wa madini, huku wakitaka kuhusishwa wataalam katika kamati ya kushughulikia ruzuku hiyo ili kuhakikisha maendeleo endelevu yanapatikana.
Kuangalia kwamba kumekuwa na changamoto ya kwamba wale waliohama kupisha shughuli ya uchimbaji madini kuweza kuendelea wanasubiri kupata ile ruzuku, na ilhali pia wale ambao wanaozunguka maeneo ya uchimbaji madini pia nao wanatarajia kwamba ile ruzuku ile wataweza kutumia peke yao, na vile vile pia wale ambao wako katika barabara ambapo madini yale yanapitia. Kwa hivyo ni changamoto ambayo pia ni lazima kwamba sisi kama washikadau tofauti tofauti katika sekta ya madini tukiongozwa na Wizara ya Madini husika tuweze kukaa chini na kuja na formula ambayo itahakikisha kwamba tumeweza kujibu matakwa ya washikadau tofauti tofauti.
Ni mmoja kwa wale ambao waliathirika na mradi wa Base ambao wakati huo tuliita Tiomin. Wakati tulipohamishwa ama okay, wakati tulipowapokea wale wageni wetu, tuliwapokea kwa moyo msafi, lakini ni kama walituvamia, manake hatukuelewa tunaweza anzia wapi na tunaweza kuelekea wapi. Hivi tulipatwa tukiwa tu ni kama ghafla na tukiwa hatuna habari yoyote.
So ombi letu kwa jamii ni kuwa kwa sababu huu mchakato wa sasa hivi tulionao ulitupata kuchelewa, lakini sisi tuna fursa nzuri kwa sababu kuna komiti inafaa ije itengezwe ya county. Kwa hivyo ni jamii zianze kujitayarisha, kuanza kujiprepare, na tuna advise kuwa wanapochagua zile komiti wachague komiti ambazo ndani yake kutakuwa na wataalam, kwa sababu napata hizi komiti zinasimamia mambo, zinasimamia fedha nyingi, wanasimamia mijengo na hizo development aina tofauti. Huwa kuna umuhimu tuwe na wataalamu katika zile kamati wa kuweza kuadvise jamii na kuweza kuhakikisha zile fedha zinatumika vizuri na zinatumika katika miradi ambayo ni miradi endelevu.